Bana, siku ya leo hembu ningependa tulijadili hili swala la Simba kwa kina kama ambavyo linaenea kwa kasi na kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Of course inaonekana lilikuwa ni swala serious sana tofauti na namna ambavyo lilielezewa, kwani siku ya juzi bana, Simba katika peji yao ya Instagram aliweza kutoa taarifa kwa umma ambako ilikuwa inasomeka ya kwamba bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba inawatangazia wanachama na mashabiki wa Simba kwamba leo tumeachana na kocha mkuu Svenvanderbroke kwa makubaliano ya pande zote mbili. Klabu ya Simba inamshukuru kocha Sven kwa mafanikio tuliyoyapata katika kipindi alichokuwa na Simba ambako tulichukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, kombe la FA, ngao ya jamii na kuifikisha timu kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kufuatia hatua hii, kocha msaidizi Selemani Matola atachukua nafasi iliyoachwa na Sven mpaka pale atakapowatangazia atakayechukua nafasi hiyo. Hivi karibuni tunatambua kuwa kocha Sven ataendelea kuwa mwanafamilia wa Simba na inamtakia kila laheri katika shughuli na maisha yake. Bana, kwa mujibu wa kile ambacho wao wenyewe walikizungumza ni kwamba kumekuwa na makubaliano baina ya pande zote mbili na rasmi kocha Sven ameondoka katika klabu ya Simba, na kwa mujibu wa watu wa karibu wa klabu ya Simba walivyozungumza ni kwamba kocha Sven, hilo ndilo swala la msingi ambalo amelifuata, ni familia yake of course ndio aliyokuwa anakwenda kuitazama, swala ambalo hapa limekuwa tofauti kidogo, kwani mmoja wa wachambuzi wa soka kutoka Tanzania ambaye anafahamika kama Shafii Dauda siku ya juzi aliandika katika ukurasa wake wa Twitter kwamba inaelezwa kuwa sababu kuu mbili zilizotajwa kuchangia kwa kiasi kikubwa kocha Sven kufikia makubaliano ya kusitisha mkataba na Simba ni matokeo mabovu ya mtoto wake shuleni na ofa nono aliyotangaziwa na klabu moja ya soka nchini Morocco. Bana, katika swala hilo ambalo Shafii Dauda liliandika katika ukurasa wake wa Twitter, kwa chini lilikuja kupingwa vikali na Mohamed Dewji ambaye alikuja kuandika kwamba ofa Simba haiwezi kushindwa, akiwa na maana kwamba katika hiyo ofa ambayo Shafii anaizungumza kwamba kocha Sven ameandaliwa na klabu ya Morocco, hata Simba haiwezi kushindwa, bali ni issue proximity ya familia, ikiwa na maana ya kwamba issue kubwa ambayo imesababisha kocha aondoke Tanzania ni sababu ya kifamilia, na ndio maana ameweza kuondoka kwa ajili ya kwenda kushughulikia watoto wake na si swala la kwenda katika klabu ya Morocco kama ambavyo imezungumzwa. Lakini breaking news ambayo imewashangaza watu usiku wa leo ni kuhusiana na taarifa kwa sasa ambayo imetolewa rasmi kuhusiana na kocha huyu wa Simba. Of course ni taarifa kama ambavyo nakwambia imeshangaza wengi, kwani kocha wa zamani wa Simba Svenvanderbroke mwenye umri wa miaka 41 amesaini mkataba wa miaka miwili kutumikia klabu ya FAR Rabat ya Morocco kurithi nafasi ya Talibu aliyefukuzwa kazi katika klabu hiyo. Na taarifa hiyo imekuja siku mbili ikiwa ni toka kocha huyu atangaziwe na klabu yake ya Simba kwa ameondoka kutokana na ishu za kifamilia, na ni swala ambalo of course limezua utata na gumzo katika mitandao ya kijamii kwa namna ambavyo ilizungumziwa. Of course nimekusomea hapo kile ambacho Shafii Dauda alikiandika kuhusiana na mwelekeo wa kocha huyu katika klabu ya Morocco, kitu ambacho Mohamed Dewji mwenyewe aliweza pinga na akaandika kile ambacho alikiandika katika comment kama ambavyo nimekusomea. Lakini sikuishia hapo, kutokana na sababu kama ambavyo nimekwambia, kocha FC Rabat ya Morocco alifukuzwa. Sasa sababu ya kufukuzwa ni nini? Nimejaribu kwenda kutembelea msimamo wa kule Morocco nione ya kwamba timu ambayo kocha huyo anakwenda kuifunza ni timu katika nafasi ya ngapi na wana pointi ngapi. Cha ajabu timu hiyo inashika nafasi ya 6 katika msimamo ambako mpaka sasa imecheza mechi zaidi ya 30, ambayo katika michezo 30 waliocheza michezo 12 wameshinda michezo 9, wamefungwa na michezo 9 toa draw, kitu ambacho kinawafanya kuwa na jumla ya pointi 45 katika michezo yote ambayo wamecheza. Of course kama ambavyo nimekuambia kwamba michezo 30 na katika timu zote za ligi hiyo ya Morocco mpaka sasa wamecheza mechi 30, hakuna timu ambayo iko nyuma mpaka sasa, na timu ambayo inaongoza mpaka sasa ni Raja Casablanca huko Morocco, ndio ambao of course wanaongoza katika nafasi ya kwanza wakiwa na pointi 60. Hivyo ukiangalia kocha wa Simba anakwenda kukabidhiwa timu ambayo iko nafasi ya 6, na of course kwa sasa sio kocha wa Simba tena, ni kocha wa FAR Rabat, kwa sababu tumeiona ni timu ambayo inashika nafasi ya 6 katika msimamo ikiwa na alama 45 tofauti ya alama 15 na timu ambayo inashika nafasi ya kwanza katika ligi hiyo. Of course kocha huyu anakwenda akiwa na rekodi ya kuipa mafanikio makubwa sana klabu ya Simba katika mechi ambazo aliziongoza, na mpaka anaondoka alikuwa ameongoza Simba zaidi ya michezo 54 na amefanikiwa kuchukua makombe kama ambavyo nimekutajia. Sasa rekodi ya kocha huyu naye pia kwa upande wake ni rekodi fulani hivi ambayo of course inavutia katika klabu ambazo amefanikiwa kuzifundisha. Ni kwamba katika mwaka 2019 ndo rasmi alijiunga na klabu ya Simba Sports Club ya Tanzania, na of course katika michezo ambayo ameitumikia kama ambavyo nimekwambia, na kabla ya hapo alikuwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya Zambia ambako alitumikia katika msimu wa 2018 2019 hadi hapo ambako Simba walimchukua baada ya kumalizana na timu ya Zambia. Lakini achilia mbali na hilo, pia amewahi kuitumikia timu ya taifa ya Kameruni na alikuwa assistant manager, nikiwa na maana katika timu ya Kameruni ambayo alitumikia, of course alikuwa ni msaidizi wa kocha.
Lakini bana Sven, kuna mambo mengi sana ambayo anazungumza kuhusiana na swala zima la yeye kung'oka katika klabu ya Simba. Of course kumekuwa na mijadala mingi sana toka mwaka jana ambayo imekuwa ikizungumziwa, na kubwa zaidi ni kuhusiana na lile sakata lake pamoja na Meddie Kagere, mmoja mchezaji ambaye of course walizungumziwa sana kutokuwa na maelewano, na hadi hapo ambako mashabiki walimpangia kwamba katika kikosi ni kitu gani hasa ambacho anatakiwa kukifanya. Na kocha hapo mwanzo kabisa watu wengi walisema za chini chini ni kwamba analalamika kwamba bodi inampangia kwamba ni kitu gani cha kufanya, kitu ambacho of course inaonekana kilikuwa hakijampendeza. Na alivyoondoka katika klabu ya Simba ni kwamba alikuwa anakwenda kwa ajili ya familia, lakini cha ajabu ni kwamba siku ya leo ameweza kutambulishwa katika klabu ambayo watu wengi walikuwa hawajategemea. Of course ni swala ambalo limezua taswira tofauti tofauti, na kwa namna fulani nimeona watu wakimshambulia Mohamed Dewji kwa kile ambacho alikizungumza kwa mjadala ambao aliuzua katika posti ya Shafii Dauda. Kama nilivyokuambia ni kwamba kocha yule anakwenda kwa ajili ya mambo ya kifamilia, lakini swala zima bana limekuja kumburuka kwa sasa kwamba haikuwa issue ya kifamilia. Lakini barua ya Simba kama ambavyo imeeleza kwamba ni swala la makubaliano. Sasa inakuwaje kocha aende kinyume na vile ambavyo alikubaliana na klabu ya Simba? Sasa inakuwaje na hiyo timu ni kwamba imempa mapato makubwa tofauti na aliyokuwa anapewa na Simba ama ni vipi? Kwani Simba ni moja ya timu ambazo of course kwa Tanzania kwa sasa inashikilia rekodi ya kuwalipa wachezaji vizuri sana, kwani ukiangalia mchezaji kwa sasa mwenye thamani zaidi katika ligi kuu ya Tanzania bara, anamaanisha VPL, anatokea katika klabu ya Simba ambayo ni Clatous Chota Chama. Kwa mujibu wa wachambuzi walivyozungumza, ndiye mchezaji ambaye anaongoza sasa kwa Chama kama mchezaji, inakuwaje mwalimu wake ashindwe kudumu katika kikosi hicho kutokana na namna ambavyo amepangiwa? Of course ni swala kubwa sana ambalo limezua taswira katika mitandao ya kijamii, ni swala ambalo linajadiliwa kwa undani, na ndio maana nikaona si vibaya na nikakusogezea kwa kina uniambie kwamba swala hilo la kocha Simba kwa upande wako unalionaje? Kwani kwa mujibu wa maoni ambavyo nimekusomea hapo ni kile ambacho alikiandika Shafii Dauda, lakini vile vile kitu cha kustaajabisha ni mafanikio na nafasi ambayo wanayo Simba kwa sasa. Ukiangalia katika hatua ya makundi wamepangwa na timu nzito zaidi kama Al Ahly ya Misri, Al Merrikh ya Sudani, bila kusahau AS Vita Club ya Kongo, ambayo of course Simba katika kundi hilo anapaswa kufanya vizuri ili kuweza kusonga mbele na kufika katika hatua ya robo finali kama ambavyo Simba wametarget msimu huu katika ligi kuu ya Tanzania bara. Lakini achilia mbali na hilo, katika ligi ya mabingwa barani Afrika wametamani kufika katika nafasi hiyo bana. Of course kama ambavyo nimekuambia ni swala ambalo limezua gumzo sana, na kwa upande wa wachezaji kama Jonas Mkude bado mpaka leo hii hatujaona kile ambacho amekizungumza Simba kuhusiana na swala hilo. Lakini achilia mbali na hilo, swala pekee ambalo limemuondoa kocha inaonekana ni swala la kipato kama ambavyo Shafii Dauda alizungumza, lakini vile vile katika ofa aliyopewa na timu ya Morocco, Svenvanderbroke alikuwa ni mmoja wa kocha ambao alifanya vizuri sana, lakini achilia mbali na hilo, alikuwa pia ni mmoja wa watu ambao alishawahi kulicheza soka akiwa na umri wa miaka 41. Ni raia wa Ubelgiji ambaye ameitumikia Simba kuanzia mwaka 2019 kama ambavyo nimeambia hadi kufikia mwaka huu 2021 Januari rasmi ameweza kuachana, lakini Disemba 12 mwaka 2019 ndo alijiunga na Simba, na kitu kikubwa ambacho alikifanya ni kwamba amekaa mwaka mmoja tu katika klabu ya Simba, kwani mapema Januari ndo kipindi ambacho ameondoka na wanasimba wengi wasijue kwamba ni kitu gani cha kufanya wala ni kitu gani ambacho of course kimetokea. Bana, mimi nachokuomba, hebu nipe maoni yako ya kwamba unalionaje swala hili, na kwa mujibu wa namna ambavyo linajadiliwa katika mitandao ya kijamii, unaona ni swala sahihi kwa klabu kama Simba kuwa na migogoro ya ndani kama hii ambayo kwa sasa imebaki kujadiliwa katika mitandao ya kijamii? Behind the MIC nilikuja kwa ajili ya kukuzungumzia hili, nilikuja kwa ajili ya kukusogezea taarifa hii ambayo inajadiliwa kwa kina na tumeizungumza kwa pamoja. Nipe maoni yako, subscribe na bonyeza alama kengele ama.